Nipende kuwapongeza sana nyinyi waheshimiwa madiwani, wadau wote wengine kwa yote ambayo mmefanya kwa mwaka wa fedha tunaozungumzia leo wa 2019 2020. Mmefanya machache, kwa uchache ni yataje. Kwanza, mmeweza kuchangia kwa asilimia 98 kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hongereni sana. Na kwa ajili ya rekodi ni vizuri nitaje mmechangia kiasi gani. Mlitenga shilingi milioni 127 na ambazo mlizigawanya ifuatavyo: shilingi milioni 57 na laki 8 kundi la wanawake. Kwa nini hamjipigii makofi mkajipigia? Ni nyinyi ndio mliotenga, hongereni kwenu. Lakini shilingi 57 na laki 7 kundi la vijana. Shilingi milioni 11 na laki 5 kundi la ndugu zetu wenye ulemavu. Narejea tena, hongereni sana. Lakini la pili, napenda kuwapongeza ninyi waheshimiwa madiwani, management nzima ya halmashauri ya Mbinga mji na wananchi wa Mbinga mji kwa ujumla wenu kwa kuweza kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 113.42. Mliweka lengo la kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 laki 6 na 78 milioni 678, sorry nilirudie hilo, bilioni 1 milioni 698 na 914. Hongereni, hongereni sana. Lakini ninapotoa pongera hizo na pongezi nyingi kwenu Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani na ndugu mkurugenzi, mimi ni mtaalamu wa takwimu kidogo. Takwimu zenu hizi zinanionyesha, na Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye utangulizi wako umelisema vizuri, halmashauri ya Mbinga mji japo inaitwa mji, lakini imeelemea zaidi vijijini kimapato. Kwangu mimi inaniambia ziada, inaniambia japokuwa mliweka lengo la kukusanya bilioni 1.68, mlikuwa na uwezo wa kuweka lengo la juu zaidi kidogo.